Shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth. Ni mtumishi Enoch, msemaji wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa siku ya leo nimekuja na habari njema. Ninakuja na habari njema kwa wengine wanatufuata watafurahia, na kwa wengine maadui leo itenda wapiga, kwa siku ya leo watenda umia. Lakini je, nimekuja hapa kwa ajili ya wadui? Jibu mfupi ni hapana. Bali nimekuja hapa kwa ajili ya watu. Watu ndio wanataka kubadilisha nia zao, wanataka kuishi katika maisha matakatifu na wanataka kuurithi ufalme wa Mungu pamoja nasi. Kwa siku ya leo tunakuja na habari njema. Tumeamua kufungua hekalo la Bwana Yesu Kristo hapa nchini Denmark. Mahali pa kusanyika, mahali pa kuabudiwa, mahali pa kufanya mikutano. Nimekuja hapa kuwajulisha tu, bali si kwa kuambia kwamba eti kwa kutoa michango wala kuambia kwamba eti mtusaidie, hapana. Kwa sababu hatua hii sisi wenyewe tumechukua, na hatua hii sisi wenyewe tunafanya kazi. Sisi si wavivu wa kufanya kazi, sisi si wavivu wa kutafuta pesa, sisi si wavivu wa kufanya nini, wa kujenga hekalo. Na hekalo hili sisi wenyewe tutaijenga, sisi watumishi, kwa sababu watumishi wengi ni wafanyakazi wachapa kazi. Wengine ni wa engineer, wengine ni wa electrician, wengine ni wa hawa watu ndio huwa wanawekeka marangi, wengine wa doctor na wengine kazi mbalimbali. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hii jengo haijalishi itachukua muda mingapi ili ikamilike, ili imalizike, lakini sisi wenyewe, sisi binafsi tutaenda kujenga hekalu la Bwana, tutaenda kujenga. Kuna vitu vingine tutawalipa wazungu ili watusaidie sehemu fulani, lakini gharama zote zitakuwa kwetu sisi wenyewe watumishi wa Mungu, tutakayechapa kazi kwa mikono yetu sisi wenyewe. Na ndio maana nikasema kwamba nimekuja hapa kuwajulisha kwa sababu watu wengi huwa wanauliza, mtumishi, je, mna sehemu pa kukusanyika? Mna sehemu mahali ndio mnakuwa naabudu? Sasa sisi na mimi kama kiongozi na viongozi wengine tumechukua maamuzi ya kufungua mahali pa kukusanyika. Lakini je, itakuwa tu moja? Haitakuwa moja, bali tutakuwa na makanisa mbalimbali. Moja tukimaliza na hekalo la kwanza hapa Denmark, tutaenda Sweden, na tukimaliza Sweden tutaenda Norway, na ndio hizo fasi mbili tuko tuna focus sana kujenga hekalu la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi nilivyosema, sikuja hapa kuomba mchango, sikuja hapa kusema kwamba eti muje mkatoe. Hapana. Bali kwa mtu yoyote aliye tayari kutoa anaweza katoa kama moyo wako unakugusa, kama kweli umeguswa na Bwana. Lakini si lazima mtoe, na wala mimi sikuambia mtoe, kwa sababu sisi ni wachapakazi na Mungu ametubariki na makazi nyingi, na Mungu ametubariki sisi watumishi wake na kazi mbalimbali, kazi za mikono. Tunachapa kazi na tunapokea enough, na tutafanya kazi kwa mikono yetu sisi wenyewe. Itakuwa hekalo kwa wale watu wako tayari kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Shalom.